Serikali mkoani Dar es Salaam imeongeza siku 12 kwa wafanyabiashara ndogondogo maarufu kama wamachinga ambazo zitamalizika Oktoba 30 mwaka huu ili kuondoka rasmi katika eneo la Kariakoo wamachinga hao. Siku hizo zimeongezwa na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Amos Makalla alipokuwa akiwahutubia wafanyabiashara hao katika eneo la Kariakoo. Amesema hayo leo Oktoba 18 mwaka 2021 ambapo imetimia rasmi siku 30 zilizotolewa kwa wamachinga kuondoka katika maeneo yasiyo rasmi na kwenda sehemu walizopangiwa kama ilivyoelekezwa na serikali. Pia ametaja maeneo matano ambayo wamachinga watatakiwa kuondoka katika mkoa wa Dar es Salaam ambayo ni waliojenga juu ya mifereji, mitaro, hifadhi za barabara, shule na vyuo, taasisi za serikali, njia za watembea kwa miguu na nje ya maduka. Makalla amesema tangu utekelezaji wa kuwapanga upya wamachinga uanze mkoani humo, kumekuwa na mwitikio mkubwa na kuupongeza uongozi kwa wafanyabiashara katika usimamizi.
Nia ya serikali ni nzuri. Zoezi la kuwapanga wamachinga toka tulivyoanza tarehe 17 kutoa elimu, leo ni siku ya 30. Mwitikio maeneo mengi unakwenda vizuri. Nendeni IFM kweupe, nenda CB hapa kweupe, Kivukoni yote safi, airport yote safi, maeneo yote Temeke, Ubungo, watu wanahama kwa hiari. Hayo ndo maelekezo. Na kwa kuwa tulipewa siku 30, sio za Amos Makalla, na haya maeneo sio ya Amos Makalla aliyesema, ni serikali, na lazima tutii maelekezo, na kwa sababu mmeambiwa muwasikilize wakuu wa mikoa na wilaya. Leo ni mwisho, lakini leo tarehe ngapi? 18. Mimi nitamwomba radhi waziri mkuu leo kwa heshima kubwa aniruhusu mpaka tarehe 30. Niliambiwa siku 30, mimi naongeza siku zingine 12 nione mmesikia hamjasikia. Maeneo yapo, ila tuna mazoea. Maeneo kwa wakuu wa wilaya yapo, kwa wakurugenzi yapo, na watu wengine kote wanahama. Kwa hiyo ningefurahi baada ya mkutano wangu tusikie malalamiko ya watu wameenda kwa DC, kwa mkurugenzi, wameshindwa kupata maeneo. Nawaomba katika hizi siku 12 mtoe ushirikiano. Nataka nikaliangalie ili jengo la DDC linafanya nini. Maana kila nikija supu ya utumbo. Mkurugenzi, tuangalie nani yuko pale. Tunaweza tukashirikiana na wafanyabiashara wakatengeneza structure nzuri, tukaingiza wafanyabiashara wengi pale.
Hii ni Celeb Africa TV, tufuatilie kupitia mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter @celebafricatv.